Katika maisha ya Mkristo, si ndio? Najua tumeona ujumbe wa malaika wa kwanza, the first angel's message, iko na ujumbe mzito unaolenga siku za mwisho. Chalk iko wapi? Unajua the prophetic message ya siku za mwisho ambayo Kristo anapatia kanisa lake, anakusudia ujumbe huu upatiane duniani kwa wepesi. Ukiangalia kuna jumbe Yesu anasema lazima zisomwe na zihubiriwe duniani. Najua tukisoma the first angel's message ambayo tunaangalia inaitwa the everlasting gospel. Tuko pamoja? Ukiangalia Yesu anasema pia the everlasting gospel has to be preached in the world as a testimony. Matthew 24 verse number 14.
Tena
Inasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
kuwa hapo tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Na ninaona habari njema za ufalme wa Kristo inaitwa the everlasting gospel in the three angels context yenye anapatiana, lakini tunaangalia unabii kwa Biblia umekuwa ukitoka mbali ukimulenga, maana the giant prophecy in the Bible inaitwa the culmination ama the fulfillment ya ujumbe wa siku za mwisho ambao umenakiliwa kwa Biblia, na Kristo anakusudia kila mmoja atakayesikia hii sauti aanze kutafakari na kuishi kwa ujumbe, maana hivi karibuni Masihi waja. Najua kuna wimbo tumezoea kuimba na hatujai utafakari na kujua. Yesu akuita leo, uje leo, uje. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Sasa tunapoangalia Luke chapter 10, tulianzia asubuhi tukiangalia the parable of the Good Samaritan ambayo ina uhusiano mkubwa na ukombozi wetu. Tuko pamoja? Tulikuwa tunaangalia Luke chapter 10 from verses number 30, ndio tulikuwa tunateremka nayo. Asubuhi tumeangalia, tumeona ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja, a man left Jerusalem, a center of refuge. Bali Mungu aliweka kanisa lake na alipotoka inaitwa spiritual declaration, akawa anadidimia katika imani, ndiye akapatana na wakora ama wanyang'anyi, robbers along the way. Na tumeona prophetically a robber represent Satan. Tuko pamoja? Lakini in real sense hiyo ni primary secondary, inasimamia a system ambayo itatumika sana na shetani kufanya kazi ya mwisho duniani. Tuko pamoja?
Naam.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa tunataka tuangalie mahali tuliachia, maana tuliachia tukiwa tumefika kwa the priest and the oath. Priest and the Levite, au wanasimamia nini? Maana unapoangalia kulikuwa na kazi kubwa ya the priest. Ukisoma Christ Object Lesson, twende pale COL, Christ Object Lesson, fungua leo nabii. Na sijui Christ Object Lesson yangu iko Machakos science. Hebu fungua kwa leo nabii COL 382 paragraph 1 kwa haraka inasemaje? Ukisoma COL tunataka kujua kuhani walisimamia nani? COL 382 paragraph 1. Mungu aliweka makuhani wakuwe wanakaa pale, ili au makuhani walikuwa na kazi kubwa. COL
The priests and the Levites
the priest hesoma, yaani makuhani na Walawi
and the Levites had been for worship to the temple whose service was appointed by God himself.
walikuwa wamewekwa katika hekalu la Yerusalemu ambao Mungu ndiye alifanya nini?
Aliwachagua.
Aliwateua. Inaitwa the priestly ministry ambayo ilianzishwa tangia wana wa Israeli wanapotoka. Mungu akaweka the priestly ministry, lakini kabla Israeli wana wa Israeli wafike, ilikuwa imeanzia bustani ya Edeni. Priestly ministry ilianzia Genesis 3 verse number 21. Ndio maana the first priest alikuwa ni nani? Adam was the first priest. Ndiye alichinja kondoo wa kwanza. Tunaona ya kwamba the priestly ministry ikaanzia in the Garden of Eden, ambayo makuhani ni Mungu aliweka in the temple for his what?
Service, si ndio? Haya, malizia.
To participate in that service was a great and exalted privilege. And the priest and the Levite felt that having been thus honored, it was beneath them to minister to an unknown sufferer by the wayside.
Ngoja. Kumbe makuhani mtu hawajui wako wanafanya nini?
Wanamshughulikia.
Alikuwa anashughulikia mtu anafanya nini? Ndio nilikwambia hivi, nataka uangalie priest wanasimamia primarily, wanasimamia the leadership of the church, si ndio?
Yes.
Lakini secondarily ilikuwa inaashiria nini? Tuko pamoja? Primarily is the leadership. Ndio unaona Christ Object Lesson inatuonyesha is the leadership of God. Ndio unaona ndio hiyo, lakini wacha tuangalie secondarily inasimamia nini?
Hiyo.
Kwani choki ndizi mnakuwanga nazo vipande vipande, hamna choki refu? Mnanistua. Haya, samahani wazee, msijali.
They neglected
Hapo samahani.
Happy day.
Sijali wazee, lazima twende hiyo mbio. Hapo samahani.
Happy day.
Natamani tuweze kuelewa hili fundisho. Are we together? Maana tutakapolielewa tutajua mpango wa Mungu ni gani. Ndio unaona neither the priest
Not the Levite.
nor the Levite could see the wounded what? Man. Si ndio? Wounds, yani makovu ya dhambi ilianzia na nani? Adamu. Tuko pamoja? The moment nataka usikie hivi vizuri. Mungu aliweka Adam in Jerusalem, Eden. Tuko pamoja? Halo? Halo? Hapo Sabato.
Happy day.
Alimweka wapi? Eden. Alipomweka Eden, akamwambia nimekupatia all the privileges in the garden of what? Eden. Na akamuumbia pia a companion, mwana nani? A companion mwanamke, si ndio? Ili huyo mwanamke awe anamsaidia. Lakini kulikuwa na mnyang'anyi, a robber in the garden of what? It was to rob them the privileges that God has given what? Ndiye akauliza, kwani Mungu alisema? Nataka usikie, shetani anatumia the strategy yenye iko kwa Biblia. Satan will never go against the Bible. He will use the Bible to attack us. But he also use the Bible to defeat who? To defeat who? Satan, sio? Sasa ndio naona akamuuliza mwanamke, kwani Mungu alisema msiale matunda? Akamwambia Mungu alisema tule yote, lakini tusikule mti mmoja wa ujuzi wa mema na nini? Kwa maana siku mtakapokula mtafanana na nani? Na Mungu, sio? Lakini nataka ushike kitu moja hapa. Hapa sababu.
Happy day.
Sisi tukue mahali moja sisi wote, akili ikue hapa. Nataka nimjue Yesu na nizidi nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Sawa. Haya, tunarudi hapa. Makovu ya dhambi, maana kuhani wa kwanza alikuwa ni nani? So the priestly ministry ikaanzishwa in the garden of what? Eden. Maana ndio inaitwa the sacrificial system, ilianzishwa na Mungu mwenyewe kwa ukombozi wa nani? Maana the time had to meet the what? Sasa ndio ya kwamba sacrificial system ilipoanza, sacrificial system ilipoanza kwanza, ilianza na Adamu mwenyewe, si ndio? Haya, nataka tuangalie hapa the sacrificial system. Sacrificial what? Inaitwa the sanctuary message that God has given to his church. Are you together? Na hiyo sacrificial system inapoinuka, nataka ushike hapa Adam. Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Adam.
Adam was the first
priest.
Are we together? So Mungu aka-institute the sacrificial system ili the type imite the what?
And the type.
Mwache tu, achana naye akae tu. Type imite the antitype, si ndio? So what was to be used in the sacrificial system? Ya kwanza inaitwa nini? Hello? Tunaona makuhani tumeangalia primary wana represent what? Primary wana represent what? Primary wana represent what? The leadership. Secondary wana represent what? Tunaona Biblia inasema kwamba akatokea mtu mmoja akiwa anatoka Jericho Jerusalem kwenda wapi?
Jericho.
Spiritual declaration along the way. Along the what?
Iko. Wewe endelea, achana na sisi.
Along the way.
Hujaweka live.
Tuko pamoja? Along the what?
Haiko.
Naomba tu mzee.
Wewe endelea.
Keti tu, hiyo ni interruption, achana nayo tu, iko sawa. Najua iko sawa tu, ni kwako haijakuja, iko sawa. Keti tu. Nataka nimsikize tafadhali. Msitake shetani arob kitu kwa akili zenu. Are we together? Tafadhali. Najua iko kwako ija update. So tutulie tu hivyo. Are we together? Hello?
Yeye anataka kuona live akiwa.
Usijali. Najua mzee nampenda sana. Mungu akubariki sana na uishi milele.
Wewe pia tutavitu.
Tuko pamoja? Eka simu kando. Nataka macho ikue hapa. Tafadhali. Maana naona sitaki mtu yote ya miss the point. Maana the moment that shetani atabroka akili yako utakosa the point. Are we together? Tunataka tuingie hapa. Ila aoni. Hiyo simu natupa hichi. Enda Luke chapter 10 verse number 30. Simu achana na simu kanisani. Luke chapter 10 verse number 30 kwa haraka. Luke 10:30 inasemaje? Ndio sasa tu connect. Naona sasa mlikuwa mna set, at least mmeset. Si ndio? Haya, Luke 10:30.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Kwenda Tuliona Jerusalem was a city of refuge. Tuko pamoja? Lakini akaacha Jerusalem mahali Mungu alitenga na akaweka kazi yake ifanyike katika Jerusalem. Akaenda wapi? Jericho. Along the way, akienda huko akapatana na nani? Na wanyang'anyi, robbers, sio?
Naam.
Na tukaona robbers anasimamia primary, anasimamia nani? The devil, sio? Lakini secondary anasimamia nani? Hello? Secondary anasimamia nani? A system ni shetani atatumia kumaliza nani?
Binadamu.
Na hiyo system tuliona ni gani? Maana Satan will use a system, si ndio?
Rebellion.
Maana ni makundi mawili. Si unaona Yesu akasema ya kwamba mtu yote hataingia katika mlango ambao nimefungua. Kwanza ni nani?
Mwizi.
Wa pili ni nani? So makundi mangapi? Two system, lakini ni system moja under Satan's umbrella ambayo itatumika sana kuangusha watu wa Mungu, kuwatia majeraha. Tuko pamoja?
Ndivyo.
Are we together?
Yes.
Na tulipoona hiyo system ambayo itainuliwa, ndio tukaona baadaye alipompiga akampatia vidonda majeraha. Inasimamia nini?
Si dhambi.
Dhambi. Maana tulisoma Isaia 1:6 inasimamia dhambi.
Dhambi.
Sasa ile dhambi tuliona ya kwamba makovu ya dhambi haijaanzia na hapa, ni Yesu amepatiana mtu mmoja, Adamu wa kwanza, aliyopata makovu ya dhambi ambayo shetani alifanya nini? Alileta. So sacrificial system haingeweza kusaidia kuondoa dhambi ya nani?
Ya Adam.
Ndio tuko hapa tunaangalia the sacrificial system ya kwanza. Mungu ndiye alianzisha the Garden of Eden in the book of Genesis 3 verse number what? 21. Nasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Tuko pamoja? Mwana kondoo wa kwanza akachinjwa ili mwanadamu aweze kufanya nini?
Kuvaa.
Kuvaa, akombolewa. Tuko pamoja? Ndio na ukombozi wa kwanza, the first priest was who?
Adam.
Adam, si ndio? Mungu akaanza sacrificial system in the Bible, ambayo hiyo sacrificial system ikaanza na kuhani wa kwanza Adamu. Ndio maana kulikuwa na type ambayo ilikuwa ifikia nani? Halo? Sasa twende Luka chapter 10 verses number 33 sasa.
33. Lakini Msamaria moja
Rudi 32.
31. Kwa nasibu kuhani mmoja
Akapita kuhani ya priest.
alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo.
So tumeona type lazima ingemeet the what? Antitype. So kulikuwa na priest, lazima tujue, si ndio? Na kulikuwa na nani? Levite, si ndio? So hawa walikuwa ni the type, si ndio? What is the antitype? Hii ilikuwa ina represent nini? Priest ni leadership. Si ndio tumeona Christ object lesson? The leadership of the what? Mungu aliwaweka kwa kanisa waongoze, si ndio? Lakini secondary ina represent the what? The sacrificial what? System. Tuko pamoja? Lakini tunaona ya kwamba Biblia inasema alipopita nani? Sikia sasa.
Inaendelea kusema, na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona, akapita kando.
Alipita aje?
Alipita kando.
Watu walipita aje?
Kando.
Wakamfanya nini? Sasa this is the injured man, attacked man by the robbers, amejaa vidonda. Tunaona Yesu ametumia sana the parables kwa Biblia akiashiria anaitwa nani? The rich man and the Lazarus. Rich man alikuwa ameshiba. Si alikuwa anakula mpaka mabaki anafanya nini?
Anatupa hapo kwa chini ya
Yanabaki. Ndio nani alikuwa anakula mabaki?
Lazaro.
Lazaro. Na Lazaro alikuwa na nini?
Alikuwa na vidonda kwa mwili.
Sio kama unanishika. Vidonda vilikuwa vinalambwa na nani?
Na mbwa.
Umeweka ukatafakari hiyo ni nini? Halo? The rich man anashiba, yeye anaona wacha atupe mabaki.
Baki.
Unajua Yesu alifeed watu wangapi?
5,000.
5000, si ndio? Walipokula si walishiba? Kuna mtu alikumbuka mabaki? Lakini Yesu akasema yale mabaki ya kusanya akatoka vikapu ngapi?
12.
Ukisoma kitabu kinaitwa CW that inasema there are many gems scattered all over. Na hiyo ndiyo Lazarus alikuwa anakula. Ndio Lazarus alikuwa anafanya nini? Lakini akikula alikuwa na makovu, alikuwa na nini?
Vidonda.
Vidonda. Vidonda vinasimamia nini? Na hiyo vidonda vilikuwa vinalambwa na nini?
Dhambi. Na mbwa.
Mbwa anasimamia nini?
Mbwa anasimamia bad spirit.
Enda kwa mama. Kimbia kwa mama. Inaitwa parables in the Bible. Na usiposoma na Roho wa Mungu, wewe utakaa kama watu wa Jumapili kusema ya kwamba oh, Lazarus ako mbinguni, sijui ni parable Yesu alifanya nini?
Alitumia.
Alitumia. Halo? Hapo sababu. Mimi najikaza, mimi sijisikii vizuri lakini najikaza ili mpate. Na hata wewe uko sawa, omba sana Mungu akusaidie ufanye nini? Upate, si ndio?
Ndivyo.
Tuko pamoja? Haya, turudi hapa. Priest alikuwa anatoa. Hebu sikia Leviticus 1 verses number 6, twende pale. Priest kazi yao ilikuwa ni gani? Haya ndio tuanze kuangalia. Sikia kwanza Leviticus 1. Leviticus chapter 1. Naomba uende verse number 6 kwa haraka mtumishi.
1:6. Walawi.
Walawi, safi.
Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata vipande vipande vyake.
Endelea.
Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga kuni juu ya moto.
Yaani priestly ministry ikainua, yani ikaanzishwa sacrificial what? A sacrificial system. Tuko pamoja? Tunaona hawa wangesaidia nani? Hawangesaidia nani? Kwa nini walishindwa kumsaidia? Maana hao walikuwa wanaleta kondoo. Kondoo, wengine wanaleta nini? In the priestly ministry kulikuwa na bullock. Si ndio? Ng'ombe. Are you together? Na pia kulikuwa
Bush.
na lamb, tuko pamoja? Na kulikuwa na pigeons kwa watu ambao hawajiwezi. Are you together? So hizi zote zilikuwa zinaletwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na tumeona the man from Jerusalem to Jericho alikuwa amepigwa vidonda na vidonda vinaashiria nini? Dhambi. Sasa kwa nini priest na Levite walishindwa kumsaidia yule mtu? Asikia Waebrania 9 enda mstari wa 23. Kwa nini walishindwa kumsaidia? Ndio sasa tuanze kuangalia polepole. Hizi vitu zote zilikuwa zinalenga nini? Haya, sikia.
9:23. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Kumbe zilikuwa zisafishwe na dhabihu iliyo bora kuliko gani?
Hizo.
Dhabihu gani? Hebu sikia verse number 12 hapo hapo, sikia. Hebrews 9 verse number 12.
Ni 12. Wala si kwa damu ya mbuzi
Wala sio kwa damu ya mbuzi na nini,
na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
Dhambi ya kondoo haingeweza kusaidia. The sacrificial system could not save the what?
Man.
The man from sin. Tuko pamoja? Lakini ilikuwa inalenga a good Samaritan. Anaitwa good what?
Samaritan.
Ambaye hakuna mtu ange expect a Samaritan could save another. Maana ukisoma hapo Christ Object Lesson unasema kwamba the Samaritans and the Jews walikuwa kama mafuta na maji. Tuko pamoja? Ndio hata Yesu alipotukana akaambiwa wewe ni anaitwa nani?
Baseball.
Beelzebul hakuteta. Lakini wakati walimwambia, wakati aliambiwa yeye ni Msamaria hakuteta, si ndio? Si ndio? Yesu aliteta? Eh? Halo? Maana Yesu alijua pia Wasamaria walikuwa ni part ya Israeli, lakini alitamani kuunganisha taifa lote lifanye nini? Ndio hata akipatiana the parable of the Samaritan woman, Yesu anakuja kuwapatanisha mpaka Msamaria, mwanamke Msamaria anamuuliza Yesu Kristo, imekuwaje Msamaria na Myahudi tunaweza ingiana? Tuweze. So Christ came at the time that he needed to reconcile the church to have one word. Na tunasoma jioni na Mama John that kanisa linafaa kuwa na moyo mmoja. Hebu enda kitabu cha Warumi 1:6 usikie. Tunaona anatamani kanisa liwe na moyo mmoja na mdomo nini? Warumi 1 mstari wa 6 inasemaje?
1:6. Ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani
Neema na iwe kwetu na amani
itokayo kwa Mungu Baba yetu, kwa Bwana Yesu Kristo.
Safi. Endelea.
Kwanza namshukuru Mungu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Safi. Imani yetu inahubiriwa katika nini? Imani yetu inahubiriwa katika nini?
Dunia nzima.
Haya, maliza.
Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu, jinsi nitawajazavyo pasipo kukoma siku zote katika sala zangu, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu,
Haya, sasa ni 15:6, sio 1 1 6, 15:6, soma hiyo. 15:6. Anasema kanisa likuwe na moyo nini? Yaani Kizungu inasema one mind and one mouth. Haya, sikia.
ili kwa moyo mmoja
Hili kanisa la Mungu kwa moyo mmoja
na kwa kinywa kimoja
na kwa one mouth, kinywa kimoja.
mpate kumtukuza Mungu.
Kumbe kanisa kama litatukuza Mungu lazima likuwe na nini?
Moyo.
Moyo mmoja na mdomo mmoja, sio midomo mingi.
Mmoja.
Halo? Hapo sabati. Lakini wengine tuna midomo mingi. Najua ya shosho yangu alikuwa ananiambia wewe hata ukifungwa mdomo unaweza ongea na kwingine. Niko mwenye yako hiyo. Halo? Halo? Hapo sabati. So tumeitwa tukue na nini? One mind. That means yani usemi mmoja ambao mawazo moja, one accord yenye ilikuwa katika mitume, si ndio? Do you know the sacrificial system could not save man from what? Sasa lazima the type you meet the what? Haya, tuanzie na the type sasa kwa haraka. The type, the type. Tunakuja hapo tujue, unajua tujajua the good Samaritan, si ndio? Haya, tuanzie na the type ambayo ilitolewa. In the type tunaona priest na Levite hawangesaidia the injured man, inabidi the good Samaritan akuja kufanya nini? Aya, angalia the type, kulikuwa kunatolewa nani?
Ngoja mwalimu, ni kwa nini hawangemsaidia?
Priest wangemsaidia maana kwanza ukiangalia uongozi, Biblia nabii nasema wao waliamini mtu ambao hamjui Yesu akafanya nini?
Hawezi kuokolewa.
Hiyo ni ya kwanza kwa roho ya unabii. Maana tukiangalia uongozi, waliangalia wakaona hawa ni wa mataifa wahitaji ukombozi.
Ukombozi.
Kitu ya pili, the sacrificial system yenye iliinuliwa na Mungu na wakaienzi sana, wakaona ya kwamba kondoo na beberu ndio hiyo ndio tumeenzi. Unaona hata leo ukienda Middle East Palestine bado hiyo kondoo zinaendelea kufanya.
Kwa hivyo wao waliona huyu amejeruhiwa na hana kondoo. Hawezi
So they cannot save. Unanipata?
kabisa.
Ndio tunaambiwa the sacrificial what? System could not save what? Tunaona anasema kwa damu ya beberu na kondoo haiwezi kuokoa nani? La, bali kwa damu ya Msamaria mwema ilikuja ikafanya nini? Ikaondoa hiyo dhambi. Tunaona wote walikuwa wanalipa deni. Tunajua Satan alikuwa na uwezo wa kuchukua mwili wa nani? Tunasoma Jude, mwili wa Yesu, Musa ulikuwa unapiganiwa na Shetani na malaika.
Yes.
Kwa sababu gani? Yesu hakuwa amelipa hiyo deni msalabani. Alipolipa ndio Yesu alikuwa eligible to say that this is my person. Sio kama nilipata?
Nimekupata?
Ilikuwa ukitoa kafara dhambi, yes. Biblia inasema ile kafara ya kondoo ingeondoa dhambi, ni deni ulikuwa unaweka ili kuje ilipo na Msamaria mwema. Ilikuwa tuko pamoja. The type and to meet the what?
Anytime.
Na tunaona Wakolosai 2 mstari wa 16 nasema mtu awaye sasa, kwa sababu the antitype ishamiti zile sherehe, si ndio? Tunataka tuangalie hizo sherehe zote zilikuwa zinamlenga nani? Are we together?
Yes.
Sijui uko na swali gani?
What if tukiangalia wakati wa mtu akifa, maanake ule jamaa alikuwa amejeruhiwa, ukimwangalia ni kama amekufa, si ndio? Lakini bado alikuwa anasikia. Lakini katika hizo tradition zao ilikuwa hawangetouch mtu amekufa.
Tutakuja kuona maana ilikuwa pia ni tamaduni that Wayahudi waliamini mtu akiwa amekufa hufai kufanya nini? Unaona hata Yesu alipoguza ule mtoto in the city of Nain,
Jairus daughter.
walirudi nyuma mara moja, wakaona huyu ni najisi. Unanielewa? So imekuwa that not unless, hata kama umekufa kiroho, not unless you come into personal contact with who, ndiye akufufua katika nini?
Christ.
So a good Samaritan was needed to save us from the sacrificial what?
System.
To pay the debt that imekuwa ikipile. Are you together? Atuangalie the type kwanza tukikuja kwa antitype. Do you know kondoo aliyetangulia kutolewa alikuwa na mlenga nini? Si ndio? Tunaona Adamu akaambiwa atoe kondoo in the book of Genesis 3:21. Na hapa sio Mungu alichinja kondoo. Halo? Hapo zamani.
Abile.
Nani alichinja kondoo?
Adamu.
Adamu mwenyewe.
Adamu mwenyewe. Ndio naona hata kondoo akiletwa kwa hekalu, sio kuhani alikuwa anafanya nani? Ni mwenye dhambi alikuwa anafanya nini? Anakata nini? Ili aone madhara ya nini? Halo?
Yes.
Na inasema Mungu aliwafanyia mavazi.
Sasa
Hii inamaanisha hii inamaanisha aliwafanyia mavazi, yani roho ya Mungu muongozo ndio wakuja mavazi. Wao wenyewe wakachukua system
haya, Biblia inasema Mungu akaokoa wana wa Israeli.
Kupitia Musa.
Ndio nimekujibu hilo. Nafikiria amenielewa. Hapo zamani.
Akili.
Nafikiria iko sawa. Si ndio? Hiyo ishaenda hiyo. Sasa tuangalie the lamb. Maana unapoangalia pia wana wa Israeli in Exodus, kuna sherehe zote zilikuwa zinalenga the type ambaye Msamaria mwema anakuja kuondoa kwa hiyo system. Tuko pamoja? Unaona anaonyesha the sacrificial system ambayo inaitwa the sanctuary message ambayo imepatiana kwa kanisa la nani? Kanisa la Kiadventista. Unapoangalia Exodus chapter 12 verse number 1 to verse number 12 inasemaje? Anzia for Exodus 12:1. Inasema kulikuwa na sherehe ya kwanza inaitwa sherehe ya nini? Pasaka, the feast of the what? Passover, ambayo ilisherehekewa mwaka gani? Hebu soma hiyo kwanza mtumishi.
Bwana akanena Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu,
Sawa. Anasema mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwa nani?
Kwenu.
Kwa wana wa Israeli. Maliza.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Safi.
Semeni na mkutano wote wa Israeli ukawaambie, siku ya 10 ya mwezi,
Siku ya 10 ya nini?
Ya mwezi huu, kila mtu atatoa mwana-kondoo.
Nataka usikie on the 10th day, si ndio? Ya mwezi gani?
Huu.
Mwezi huo ulikuwa unaitwa Nisan. Are you together? Ulikuwa unaitwa wapi? Nisan, ambayo leo tunaita nini? January, si ndio? Halo? Hapo sasa. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwa nini? Kwenu. Lakini tarehe 10 huo mwezi utatoa nini? Kondoo. Halam ilikuwa itengwe. Mwezi wa ngapi? Kondoo alikuwa tengwa mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza tarehe ngapi?
10.
Tarehe 10. Sasa sikia vile Mungu akaambia wana wa Israeli. Ndio nikuonyeshe the time mahali Good Samaritan anaingilia. Sawa? Haya, sikia.
Kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Safi. Endelea.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana-kondoo mmoja.
Safi. Safi.
Kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa ile mwana-kondoo.
Safi. Endelea.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila.
Yaani huyo kondoo alikuwa asiwe na hila, hiyo ni dhambi. So mwenye angeokoa mwanadamu aliye na makovu ya dhambi alikuwa akuwe naye hana nini? Halo? Nataka tuingize the Good Samaritan mahali anaingilia ili aweze kusaidia the wounded man. Are we together? The wounded man tumeona ni dhambi, makovu ya dhambi. Sasa mwenye alikuwa mkomboe alikuwa siwe na nini? Haya, sijui.
Inaendelea kusema mtamtoa katika kondoo, inasema mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi.
Kondoo. Safi.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14.
Ngoja, huyo kondoo alikuwa anawekwa mpaka siku ya ngapi?
14.
On the 14th. Sasa 14th day alikuwa anafanywaje? Tunaona ngoja.
Inaendelea kusema na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Kumbe huyo kondoo alikuwa anachinjwa nini?
Jioni.
Jioni ni saa ngapi? Kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi?
Ile jua inarudi inaanguka saa
Jioni alikuwa inaanzia saa ngapi? Jioni inaanzia saa 9 ukiangalia. Lakini kwa Biblia jioni ilikuwa ni saa ngapi? Jua likifanya nini?
Likichwa.
Likitua, si ndio? Sasa nataka uangalie kutoka 10 mpaka 14 ni siku ngapi? Siku ngapi? Kutoka siku ya 10 mpaka siku ya 14 ni siku ngapi?
4 days.
4 days. Tuweke kwa akili kidogo. Are we together? Haya, tunarudi. Kondoo ile alikuwa anachinjwa na hiyo sherehe inaitwa sherehe gani? Passover. Sherehe ya Pasaka ilikuwa inafanywa mwezi ngapi? Tunaangalia the sacrificial system in the sanctuary message. Are we together? Tunaona tunaweza kujua the Good Samaritan anaingilia wapi. Maana Biblia inasema, hebu soma Luke mahali ulikuwa umeachia kidogo, ndio tuone the Good Samaritan. Luke chapter 10, nataka uruke verses number 32 na 33. Sawa. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Luke 10 verses number 32. Soma.
Na Mlawi vivyo hivyo.
Na Mlawi, the Levite, si ndio?
Endelea.
Alipofika pale akamwona, akapita kando.
Akapita nini?
Kando.
Maliza.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia.
Maliza. Maliza.
Akakaribia, akafunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai.
Safi.
Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumbani, nyumba ya wageni.
Tulia mpaka hapo. Tulia mpaka hapo. Halo. Happy Sabbath.
Happy day.
Najua inaenda kuwa tamu lakini tuvumilie. Tuko pamoja. Nataka tumalizane na the type ikimeet the what?
Antitype.
Tumeona sasa the priest and the Levite, neither the sacrificial system could not save what?
Mankind.
Her man from what? From sin. Unaona Paulo anasema in Waebrania kwa damu ya kondoo na nani? Na mbuzi. Haiwezi kukomboa nani?
Wanadamu.
Lakini ilihitaji the Samaritan woman ambazo zote zilikuwa zinafanya nini? Zinamlenga. Ndiye alikuwa na uwezo wa kufunga zile jeraha. Are we together? By the way, nani ako na uwezo wa kufunga dhambi?
Yes.
Yes. Hello. Lakini anaifunga na ointment, si ndio? Sija tunakuja hapo. Wacha nimalizie hapa. Nataka kuchukua sherehe ya kwanza, hizi zingine nakuja kuziangalia polepole, si ndio? Tunaona kondoo, tumeona alikuwa anatengwa siku gani? Siku ya 10, si ndio? Lakini anatengwa siku ya 10, siku ya 14 anafanya nini? Tunaona kondoo huyu alichinjwa on the 14th January ama Nisan, tuko pamoja? Ndiye alitengwa akauawa, si ndio? Sasa kondoo alimsimamia nani? Nataka mshike vizuri, si ndio? Maana alitengwa siku ya 10. Are we together? Ndio aendelee mpaka siku ya ngapi? Na tumeona hapo ni siku ngapi? Siku 4, si ndio? A day represent what in the Bible? A year, si ndio? So that means kuna 400 years, si ndio? Na tunaona that year is the same as 1000 what? Ukisoma First Peter, si ndio? Na tunapoangalia miaka 4000 hapo ndio kondoo alifanya nini? Alitengwa kutoka mwaka wa
Alichinjwa
kutoka 10th mpaka 14, si siku 4. So for 400 years huyo kondoo alikuwa ametengwa akingoja siku ya miaka wa 4000 akuja afanye nini? Sasa kondoo ni nani?
Yesu Kristo.
John 1:29. Tuende pale kwa haraka. The lamb ina represent nani? Aya, pole pole tu msiwe na shaka. Maana ukisoma Roho Nabii nasema Christ came after 4000 what?
Yes.
Years. Sijui muone tafuta hiyo 4000 years kwa haraka. Nafikiri iko kwa part of the prophet ama ni early writing?
Early writing, number 10.
Early writing. Nataka ufungue hapa tuisome. Yesu alikuja akafa msalabani baada ya miaka elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Ndio tunakuja kuona the Good Samaritan akikuja aanze kupaka mafuta. Kupaka nini? Mafuta.
Early Writings, Roman number 7. In the midst of the week, he shall cause the sacrifice and oblation to cease. In AD 31, 3.5 years after his baptism, our Lord was crucified. With great sacrifice offered upon Calvary, ended that system of offering which for 4,000 years had pointed forward to the Lamb.
Basi nataka usikie the sacrificial system imechukua miaka ngapi?
4,000.
4000 years. So ilibidi the Good Samaritan hakuja, maana the priest and the Levite hawangeweza kusaidia yule mtu.
Wacha nimalizie.
Maliza.
Type had met antitype.
The type ambayo ni the lamb, si ndio? The sacrificial system ikameet the what?
Antitype.
Maliza.
And all the sacrifices and oblations of the ceremonial system were there to cease.
Were there to cease.
Hiyo ni page.
Roman number 7.
Roma, ukiangalia waambie title juu. Title juu kwa haraka.
Pages za kwanza, the historical prologue.
Aha. Osoro na tufikirie utaiona, si ndio?
After the great controversy, I think page 600.
So Christ amekuja after 4000 what? Do you know the sacrificial system imeanzia na nani? Na kuhani wa kwanza nani?
Adam.
Adam. Imetembea mpaka Yesu akakuja akameet the what?
Sikia John 1:29. Na siku ya pili Yohana Mbatizaji,
Na siku ya pili yake yamwona Yesu anakuja kwake, akasema,
Yesu akasema, yaani Yohana akasema hivi,
tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
the Lamb of God Aichukue dhambi ya nini?
Ulimwengu.
So the sins that were in that injured man, maana tumeona vidonda, Isaiah anasema ya kwamba zinasimamia nini?
Dhambi.
Dhambi, si ndio? Are we together?
Yes.
So zile ile sasa mwenye alikuwa achukue hiyo dhambi ni nani? The Good Samaritan. You know, na ana offer his own animal na achukue mafuta yenye ako naye ampake yule mtu na amwekelee, na he was ready to take all the charges kwa nani? Tuko pamoja?
Yes.
Sasa ndio tunaenda sasa kuingia part smart. Lakini sikiza hapa, tunaona Yesu alikufa Nisan 14 31 AD. Tuko pamoja? Akatimiza sherehe inaitwa type ikamate the antitype. Sherehe inaitwa nini? The Feast of the what? Passover. Tuko pamoja? Ndio unaona akakaa kwa kaburi Nisan 15 31 AD, akapumzika Sabato katika kaburi. Kwa pamoja? Ndio akatimiza sherehe inaitwa the Feast of Unleavened what?
Bread.
Bread. Akafufuka Nisan 16 31 AD. Ndio unaona anatimiza the feast of the first fruit 14, 15, 16 in the first month inaitwa Nisan. Tuko pamoja? Hello?
Yes.
Unaona the type ikamiti the antitype.
Antitype.
Sasa kondoo aliyechinjwa msalabani ambaye tunaangalia ni Kristo. Lakini Biblia inasema kwamba hebu rudi John chapter Luke mahali tulikuwa chapter 10 verse number 33. Luke 10:33 kwa haraka sasa usikie.
10:33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo.
Ukisoma the kitabu kinaitwa COL, sijui hiyo page ni gani, anasema the good Samaritan is who? Christ himself. Are we together? The good Samaritan is Christ. Good Samaritan is Christ himself. Tuko pamoja? Yesu ndiye angeweza kuchukua dhambi za wanadamu. Are we together? Na Biblia inasema ya kwamba mara moja tu aliingia katika patakatifu na damu yake mwenyewe kufanya kazi ya mwisho upatanisho. Are we together? So the type imekuwa ikimeet the what?
Antitype.
Yule kondoo aliyetolewa achinjwe ilikuwa inamwashiria nani?
Yes.
Yesu. Sherehe zote zilikuwa zinamlenga nani?
Yesu.
Sasa nataka usikie hapa kidogo, maana tumeona ya kwamba nani alikuwa ana officiate sherehe ya kusamehe dhambi? The priest, si ndio? Kulikuwa na the priest na pia Levite. Tulieni bana, msiwe na pressure. Levite na pia nani? Levite walikuwa wanasaidiana na priest. Tuko pamoja? Kuna hilo andiko ulikuwa ulisoma liko Leviticus. Hebu enda Leviticus chapter 1 verse number 6 kwa haraka. Leviticus 1 6 7 na 8 kwa haraka. Usikie kazi ya the priest na Levite ilikuwa ni nani?
1:6. Inasema kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata vipande vyake. Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga kuni juu ya moto.
Safi. Endelea.
Kisha wana wa Haruni makuhani watazipanga kuni zilizo juu ya moto uliopo juu ya madhabahu.
Safi.
Lakini matumbo yake na miguu yake ataiosha kwa maji, na huyo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu ili iwe sadaka ya kuteketezwa.
Umesikia Walawi walikuwa wanafanya kazi gani kama umesikia hilo andiko? The Levite walikuwa na prepare the altar, si ndio? Na priest alikuwa anafanya kazi gani?
Receive the offer, sacrificial offering. Alikuwa anapokea dhabihu ambayo yule mtu ameleta.
Ndio naona kulikuwa na the priest ambaye ile kondoo si ndiye alikuwa anaileta ili aweze kupatanisha wana wa Israeli. Unaona kulikuwa na kuwa bought, na pia nataka unishike vizuri, kulikuwa na kufanya nini? Kununuliwa, si ndio?
Niliona hiyo kazi yote mwenye anafanya ni Jesus, si ndio? Ilikuwa inamlenga yote. Niliona pazia ya hekalu lilipopasuka, pia kuhani alirarua vazi lake. Na ukisoma Walawi, makuhani walikuwa wameambiwa wasirarue mavazi ya.
Yeah.
Lakini hiyo siku hizo akisulubishwa msalabani, Matthew chapter 26 verse number 67 ama 67 and 62, fika pale kidogo. Ta, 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 ta. Maana ilikuwa inamlenga Kristo. Haya, fungua pale kidogo.
Mstari
Kidogo basi, Biblia yangu iko hapa, mbona najipea pressure? Sijali. Inaitwa, tuliangalia asubuhi, inasema parables zimewekwa, maana kuna siri imewekwa tangia misingi ya nini?
ya dunia.
Ya dunia, na ndio tunataka kuzifunua kwa uwezo wa Mungu atusaidie.
65.
65 alikuwa mtumishi, soma.
Chapter 5.
Ndipo kuhani mkuu
Matthew 26:65, si ndio? Haya, soma.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru. Mna haja gani tena ya mashahidi?
Unajua kuhani alifanya nini?
Alirarua nguo.
Alirarua mavazi, si ndio? Akasema Yesu Kristo amefanya nini?
Amekufuru.
Kudhihirisha ya kwamba ukuhani umefanya nini?
Maisha
Mungu alikuwa amewaambia Leviticus 21:10 wasiwahi rarua mavazi. The priestly garment was not to be torn in any way, si ndio? Lakini Yesu alipokufa msalabani kudhihirisha the priestly ministry imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Kuhani mkuu ashafika tayari kumeet the what? Antitype, ambaye ana uwezo wa kusamehe dhambi za nani?
ya mwanadamu.
Za wanadamu, na kutumia damu yake kama kondoo, akararua mavazi. Pazia la hekalu likafanya nini?
Kapasuka.
Kondoo ambaye alikuwa atolewe kafara hiyo siku akatoroka, na kisu ikafanya nini?
Kaanguka.
Ikaanguka, kudhihirisha kwamba the sacrificial system imemeet the what?
Archetype.
Unaona the Good Samaritan anapokuja anapatana na ule mtu, anashuka kwa mnyama wake na anakuja kufanya nini?
To fulfill the salvation.
Unajua the moment that mtu anashuka mahali yako inaitwa nini? Wewe uko juu lakini unashuka ili upatie mwingine, inaitwa nini?
Humble.
Kunyenyekea, humbleness. So Christ humbled himself. Philippians chapter 2. Ndio naona Yesu akajishusha hadi kwa sababu ya nani?
Imeinamia hiyo hiyo.
Halo? Tuko pamoja? Tunaona anashuka kwa yule mnyama wake ili akuje chini aweze kufanya nini? Kumshughulikia huyu mtu. Lakini Biblia inasema ya kwamba, hebu rudi ile John, Luke, mahali ulikuwa kwanza. Luke. Tunaona Kristo akatununua na anafanya kazi ya mwisho inaitwa to bring us back to the original what? State, sio? Haya, sikia, soma hiyo.
Lakini Msamaria moja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha
Safi. Akizitia nini?
mafuta na divai.
Akizitia mafuta na nini?
Divai.
Na divai. Lakini chukua King James kidogo, mpatie Biblia King James. Kuna kitu nataka usikie hapo, maana tuliona asubuhi wale watu walimvua vazi, si ndio? Vazi inasimamia haki ya utakatifu, si ndio? Wakampia majeraha dhambi. Tuko pamoja? Sasa ilihitaji mtu ambaye atafaa kurudisha hiyo vazi tena, ambayo ni Kristo mwenyewe.
Wenyewe.
Ndio tukaona Songs of Solomon chapter 5 ya kwamba Kristo was willing and was ready. Was willing and was what?
Ready.
And was ready, si ndio? To give us back our own what? Raiment. Hebu enda hapo soma kwa haraka na King James. King James kwa haraka. Fika pale, fika, fika.
Verse 35. 34. And went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine,
Endelea.
and set him on his own beast, and brought him to an inn.
Kumbe Kiswahili inasema, Kizungu inasema alimwagia nini?
Oil.
Alimwagia nini?
Oil.
Oil.
Hello? Alimwagia nini?
Oil.
Oil. Acha niulize swali. Oil inasimamia nini?
The Holy Spirit, si ndio? Kuna kitabu kinaitwa TM ni 392 ama ni ngapi? Inasema the oil represent the Holy Spirit of God, si ndio? So oil inasimamia the Holy Spirit, si ndio? Hata ukisoma Zekaria 4 verse number what? 1 to 8 ama ni 1 to what? Na hata ukiangalia First John
Nanyi mmepakwa mafuta. 2:20.
2 verses number 20. Haya mafuta anayetupaka ni Mungu Mwenyezi, si ndio? Na haya mafuta Biblia inasema yanakaa ndani, so mafuta yanasimamia roho wa nani?
Nani?
Ni kipindi gani roho alimwagwa?
Wakati
Ili kazi iendelee, maana Christ ashameet as the lamb, si ndio? Ni gani ilikuwa imebaki type ianze kumeet next time? Akamwagia mafuta, na alipomwagia mafuta akampeleka kwa nini? Kwa hoteli. Mbona hakumpeleka hospitali? Hapa ndio kizungumkuti kinakujia sasa. Tunaona feast gani ilikuwa inafuata the feast of the first fruit, inaitwa the feast of what? Pentecost. Roho anafanya nini? So Christ also had to meet the what? Unaona akampaka mafuta, maana Roho ndiye alikuwa akuje afanye kazi gani? Ruka mtu ndio ruka Yohana. Hebu sikia kazi ndio Roho alikuwa akuje afanye sasa. Si ndio? John chapter 16 ama ni 14:7, moja yapo. 16:7 ama 14:7 kwa haraka. Wakisi naona huo unabii ni mtamu.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi.
Enda 17. Enda 14:7. Huyo Roho atakapokuja kwanza atauhakikisha ulimwengu kwa ama kwa wapi? Ama ni 16:7 sijui. Ndio naharakisha nifike nikuonyeshe. Ni 16:7, 16:7, 16:7. Nevertheless, 16:7.
Ndio hiyo nilikuwa nasoma. Lakini mimi nawaambia,
Sikia, Roho atakapokuja. Si yule mtu alikuwa na majeraha yalihitaji afungwe, maana tuliona majeraha ni dhambi, si ndio? Aya, sikia, alipakwa mafuta kwa sababu Roho ndiye alikuwa afanye kazi gani?
lakini
Maana tumeona mafuta inasimamia Roho. John chapter 16 verse number 7 to verse number 8. Soma.
inasema lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Sawa. Safi. Safi.
Naye akisha kuja huyo
Yaani Roho atakapokuja, utaenda mpaka verse number 12. Atakapokuja number 1,
atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi,
he will reprove the world. The proof of what? Sin. Atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya nini?
ya dhambi
Halo, nani alikuwa kuje aanze kuonyesha dhambi na kuifunua?
Kristo.
Nani?
Yesu. Roho.
Roho. Yesu anasema mimi nikienda, huyo Roho atafanya nini? Na atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya nini? Ya pili, atahakikisha. Ya pili ni gani? Alikuwa afanye mambo matatu. Ya pili ni gani?
na haki na hukumu.
Ngoja. Yule mtu alikosa vitu ngapi? Ya kwanza nini alitolewa ya kwanza?
Basi.
Vazi, si ndio? Sasa tunaona Roho anapokuja lazima arudishe nini? Haki. Na haki tumeona ni matendo yake ya utakatifu ambayo ndio vazi lake tunafaa kufanya nini? Lenye liliondolewa. Sasa Roho alipokuwa, ndio Yesu anampaka nini? Mafuta. Na mafuta ni nini? Ni Roho. Na tunaambiwa Yesu anasema huyu Roho atakapofanya nini? Atauhakikisha ulimwengu kwa sababu ya nini? Alivuliwa vazi, lazima angepata the righteousness, si ndio? Sasa lazima angerudishiwa vazi, na ulimwengu vazi linarudishwa kwanza unapojua nini? Dhambi. Tuko pamoja? Na lazima angeonyesha Roho, angeonyesha kitu ya tatu, soma.
Hukumu.
Na lazima angeonyesha the judgment of God. Vitu gani? Hello? Umeelewa the parable of the Good Samaritan? Tuko pamoja?
Ndio.
Yona anahakikisha atampaka mafuta, na alipompaka akamfunga.
Tuko pamoja?
Ndivyo.
Na akampaka pia nini? Wine. Unajua kwa Biblia kuna wine iliyochacha na wine ambayo haijafanya nini?
Sio sasa.
Eh? Yesu alipokuwa duniani alipatia nani wine? Wakasema si ungeleta hii kabla ile ya kwanza tumefanya nini?
Ilikuwa ni ile sherehe ilifanyika pale mbele.
Maana the wine also represent the what? The doctrine. Kuna doctrine, maana alimfunga na mafuta na nini? Na akampatia ni pia nini? Akampaka pia nini? Wine, divai. Haijasema wine iliyochacha, divai. Pure doctrine yenye alifanya nini? Hello?
Yes.
The wine also represent the what? Kuna hilo andiko liko hapa ndio nikuonyesha the wine represent the doctrine.
What
One minute. Nataka nimjue Yesu na nizidi. Maana ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:21, hebu sikia kwanza, pia wine ina represent false doctrine na also kuna the pure water. Yona Biblia inasema, hajasema mvinyo, maana tunasikia mnyama wa Ufunuo 17 amelevya ulimwengu kwa mvinyo wa nini?
Washerati
Mafundisho huo.
Bongo.
Lakini Biblia hapo imesema divai iliyofanya nini?
Yes, sir.
Tofautisha kati ya mvinyo na nini?
Na divai.
So Roho anapokuja pia anafundisha watu, wanaelekeza katika nini? Inaitwa nini? Doctrine ya kweli, ya ukweli.
Ya ukweli.
Tuko pamoja?
Ndivyo.
Ndio na kanisa la Mungu liko na wine, pure wine ambayo ni mafundisho ya kweli, lakini kanisa la uongo liko na mvinyo ambao umelevya nini?
Dunia.
Dunia. Are you together?
Yes.
Are you together? Lakini alipofanya hivyo, Biblia inasema alimpeleka wapi?
Kwa nyumba
Kizungu inasema he took him in an inn. Inn si ni hoteli? Kwa nini hakumpeleka hospitali? Alimpeleka, na alikuwa mtu mgonjwa, alimpeleka inn. Kwa nini? Yes, more.
Ujumbe wa afya lazima ungeanza.
Eh?
Ujumbe wa afya lazima
Help the message. Help the what?
Yes.
Hello? Do you know that the day of what? Aya, sikia vitu zilikuwa zinafanyika the Day of Atonement. Si hapo sasa ndio Yesu ameingia. Hapo sikia kidogo tu mnishike. Alimpeleka ina what? Inn, si ndio? Kwa hoteli? Kwa hoteli, si ndio? Na unajua hoteli Yesu alipatiana instructions, sikia instructions zenye alipatiana. Luke 10:34. Haya, sikia instructions. Instruction number 1, 2 na 3. Haya, sikia. Kwanza ndio tujue kwa nini hoteli, si ndio? Instruction number 1, soma.
10:34. Yeye akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Sawa. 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 Endelea.
Hata siku ya pili,
Ngoja, point number 1. He cared for whom? For him, si ndio? Point number 2, soma.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2.
Akatoa nini? He had to spend. Si ndio? Two what?
Nari.
Shekels, si ndio? Haya, endelea.
Akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu,
Alimwambia mwenye nyumba sasa, akamwambia baada yeye ndiye alianzia kucare for who. Sasa anarudia step number 2, anamwambia sasa, maana nishakuonyesha njia ya kucare for this man, si ndio? Now it's your work to do what? Hello? Sabato ya kwanza nani alitunza? Akapatia nani?
Damu.
So Christ alikuwa anaendeleza nini? The one that create is the one that does what? Sustain. Sasa anamwambia sasa, because I have taught you the way the first day, the second day now you have to do it yourself. Tuko pamoja? Akamwambia mtunze huyu, care for him. Endelea.
Na chochote atakachogharamiwa zaidi.
Yesu kitu ya kwanza alimutunza na akaspend, si ndio? Lakini akamwambia also you have to spend Endelea.
Utakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa.
Ngoja, akamwambia as you spend keep also what? Keep also what?
Records.
Ili nikirudi ndio nitafanya nini?
Nitalipa.
Unaona kuna three books of record in heaven. Yesu akirudi ndio kesi inafanya nini? Hello? Hapo sawa.
Happy day.
Si rekodi inaendelea mbinguni na imeanzia 1844, ndio sasa Yesu anaanza kufungua vitabu mbinguni kuangalia rekodi za watu. Mwangi mwema. Halo? Anamwambia you keep the what? As you care for the man, keep also the what? The record. Ili chenye utatumia, chenye utafanya, nikirudi nikulipe kupitia chenye umefanya nini? Maana there are records in the books inaonyesha ulifanya hiki na ulifanya nini, lakini malipo sio saizi mpaka nikifanya nini? Nafikiri Yesu alikuwa anaashiria nini? The second coming of his what? Ndiye anakuja kufanya nini? Hello? How many books are in heaven now or records? We have the book of what? Book of life. Book of what? Remembrance. And the book of what? Records of the good deeds. Vitabu ngapi? Ili chochote utakachotumia kwa huyu mtu nikirudi nafanya nini? Na Yesu anakuja kulipa. Revelation 22 verse number 12 anasema behold I come, si ndio? And my reward is with me to give every man according to his work. Work. Hello? Kuna siri ziliwekwa tangia kuwekwa misingi ya nini? Na ndio Yesu anasema ya kwamba keep these records till I do what? And when I come I will give you the reward. Lakini hakumwacha bila kitu, alimpatia shekeli ngapi?
Mbili.
Shekeli ngapi? Mbona sio tatu, ni mbili tu? The old and the new what? Hello. Nafikiria sasa at least mawazo imefungua kidogo. Anampatia shekeli ngapi?
Mbili.
Anamwambia kwa ile shekeli mbili, hakuongezea, si anamwambia he took two what? Akamwambia fanya nini? Ndio unaona ya kwamba unapoangalia ilibidi yule mwanamke kwanza afagie, aangalie. Na hata ukiangalia tena inaweza ashiria mbao mbili za nini? Za mawe, amri 10. Ya kwanza na ya ngapi? Care for your neighbor. Sisi tunaangalia iliulizwa ni nani jirani yangu? Tuko pamoja? Ndio inaashiria pia mbao mbili za nini? The two. Inaashiria nini? Ten Commandment ambayo imebebwa na mbao mbili, uhusiano wa Mungu na mwanadamu, na mbao ya pili mwanadamu na mwanadamu ambayo ni jirani ya nani? Sio ndio swali ilikuwa imeulizwa? Ama bado inaweza ashiria the old and the new what? Ngapi?
Mbili.
Na more inaweza kuwa
Ile wale wa Yes.
Niko na swali.
Na hapo kwa mwenye nyumba ni nani?
Mwenye nyumba ndio tunakuja, sio na shaka. Mwenye nyumba ni nani? Tunakuja saa hizi. Yes, mwana.
Pia tunaweza sema fungua Matthew 20 verse 1 and 2.
Hii Matthew 21 and 2, soma tu. Tunataka tuangalie mwenye nyumba ni nani ambaye aliletewa huyu mtu na aanze kuweka rekodi ni nani, si ndio? Haya, tutafunga sasa.
Inasema kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima.
Usijali, usiende kwa mwenye nyumba, tunakuja kwa mwenye nyumba.
Wewe ngoja.
Hebu endelea na hiyo kama, lakini usiguze mwenye nyumba. Haya, endelea. Maana unaweza spill the beans before tufike pale. Haya, soma hiyo kwanza.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mzabibu.
Sawa.
Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutoa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mzabibu.
Aliwapeleka katika shamba lake la nini?
La mzabibu.
La mzabibu.
So ukiangalia Matthew 20, dinari bado ilikuwa wage ya
Ilikuwa ni wage ambao wanalipa naye.
laborer per day. Na huyu mtu mwenye nyumba anaachiwa 2
2 dinaris
ama anaachiwa malipo ya siku mbili,
mbili.
but
Hapana, kuna dinari na kuna shekeli.
ni same,
Ni malipo tu.
ni malipo, ni wage per day.
Kidogo tu, maana kuna kitu kingine hata sijataja, tumeruka sana, si ndio? Tumesema the two inaweza simamia amri 10, si ndio? The 10 what? Commandments, si ndio? Hello? Hello? Pia inaweza simamia Old and the New what? New Testament, si ndio? Lakini tuliona kondoo alikuwa anakaa siku ngapi? 4, si ndio? Anakaa siku ngapi?
Nne.
Na tukaona siku moja ni kama mwaka ngapi? Mwaka moja, si ndio? Na kwa Mungu bado siku moja ni kama miaka 1000. Tukaona hiyo ni miaka elfu ngapi? Sasa imebaki mbili, lakini Yesu anasema anaenda na anafanya nini? Ilikuwa imebaki miaka ngapi?
2000.
Imalizike miaka elfu ngapi? 6 ya nini?
Ya kazi.
Nilimwambia baki na hizi dinari mbili, nikienda nitafanya nini? Kwani Yesu hakujua tu ina represent nini? Halo? Sio kama unanishika?
Nimeshika nini?
Halo?
Yes.
Tunaendelea kufunua unabii, siri zilizowekwa. Watu wa Mungu, Mungu atafunua kila kitu tunapomngoja Yesu arudi mara ngapi? Ndio unaona miaka 4000 za Yesu kukuja duniani kumiti the end time. Lakini anamwambia nimekuachia tu. Ujipange na chenye utatumia na kuja kufanya nini? Ibaki imalize 6000 years of what? Work, si ndio? Maana mwaka wa 1000 wa mwisho si ni pumziko, rest what? In heaven ikuwe 7000 what?
Yes.
Years of redemption of what?
Okay.
Mankind. Tuko pamoja?
Yeah.
Are you together? Inaitwa unabii wa Biblia unaolenga siku za mwisho.
Za mwisho.
Ndio unaambia ukiangalia parable za Yesu usianze ndio Yesu anasema tumejaliwa kujua siri za ufalme wa nini, lakini walio nje hawajafanya nini?
Mbinguni.
Sasa wewe jiulize, uko nje ama uko ndani? Maana leo watu wametoka leo na niwaambie watu wanang'ang'ania vitu hazina maana. Unaona mtu leo ameng'ang'ania kujua huyu roho ni nani? Huyu roho ni kiwete malaika. Huyo bure kabisa. Yesu anasema mnaabudu msiyofanya nini?
Sio kijua.
Sisi tunaabudu tufanyacho nini? Yaani kusimama na Yesu akusaidia injili ya bora. Mwambie. Tuko pamoja? Unajua sasa hivi naona watu wametulia maana makanisa imeanza kuchunguzwa. Ndio? Halo?
Yes.
Makanisa imeanza kuchunguzwa. Utaona vituko na sarakasi. Usiwahi cheza na kanisa la Mungu, maana Mungu anajua mwisho wake ni wapi.
Yep.
Mbona ujiulize hiyo miaka ingine makanisa iko na hizi bara, mbona imeanza saa hizi? Na imeanza wakati kanisa la Mungu limepigwa nini?
Vita.
Vita. Ndio Mungu akaamua hapana, I will not allow. Nakumbuka wakati wana wa Israeli wakuwa Misri, wamepigwa vita, wamepigwa vita, Mungu akasema hapana, nimekisikia kilio cha watu wa nani?
Israeli.
Anamwambia Musa, toka na uende ulete hao watu. Ni kiboko gani alipiga Farao? By the way, wacha niwaulize, Farao alirudi?
Aliangamizwa na maji.
Lakini ukiona kwa Mungu inasema Farao alifanya nini? Farao na jeshi lake wote walizamia kwa nini? Na bahari ni nini? Kwa unabii.
Ni miungu.
Bahari ni nini? Kwa unabii.
Watu.
Dunia iliyo na watu nini?
Watu.
Kumbe Farao alikufia. Oh my, Mungu atusaidie na atubariki. Sivyo? Yaani unabii wa Biblia lazima ufikie kilele chake, tuanze kujipanga. Are you together? Na ukiamua kukufa na Farao wa mwisho unaenda kuzamia katika hii dunia, wewe utazama. Lakini ukimshikilia Kristo kama Musa na wana wa Israeli, utavuka vizuri na Mungu atakuhifadhi mpaka mwisho. Unaona leo kipindi cha mwisho Mungu anatafuta Haruni, Yoshua na nani? Na Caleb wanaoingia Kanaani. Nataka wasimamia kweli. Maana safari ya wana wa Israeli haikuwa safari rahisi, si ndio? Kila taifa lilikuwa na vita na nini? Tukiwa Narok tumesoma fundisho fulani.
Najua tukiwa usiku tulikuwa tunapiga study. Ile huyo alikuwa ni vile tulikuwa tunaweka live. Wale watu walikuwa huko walitoka wakuwa washachangamka akili, wakajua unabii ni mpana. Tuko pamoja?
Yes.
Kwa sababu walikuwa wanafanya nini? Ninyi tumesoma na nyinyi miaka mingi. Ndio unaona yule mtu alikuwa na Lazarus, na Lazarus alikuwa ananona tu, anakula anashiba. Wengi wameshiba neno, lakini mabaki ndio wanatupia watu. Hiyo mabaki ndio Mungu anataka umalize ushibe kabisa. Sasa maana alikuwa anashiba neno la nini? Si alikuwa anashiba, lakini kulikuwa na mabaki. Lakini yeye mabaki ndio Lazarus alichukua na ndio inamfanya dhambi zake ziweze kufanya nini? Kuondolewa. Wewe jiulize hapa, tumesoma na nini kwa muda mrefu? Mumeshiba sana. Na unajua the more unasoma na ukatae kushare na wengine unakufa kiroho. Hello? We are good kulishwa, si ndio? Lakini do you share with others? Maana the moment unajua ni kama uweke chakula kwa store kwa muda mrefu, si itaoza? Sasa unaendelea kukufa kiroho huko umekaa tu. Wewe unangoja tu nilishe, nilishe, nilishe. Nilishe, nilishe, nilishe. Capacity ya kanisa inaendelea kukaa vile tu. Kwa nini? That means we are doing nothing. Tunaendelea kukufa nini? Kiroho. So tushajua this one, sio? Mwenye aliletewa sasa, mwenye nyumba ni nani? Haya, sikia. Lakini nataka usikie ili kanisa limeambiwa li care for these people. Unasikia kwa kanisa wana, yani nyumba ililetwa watu wana shida, wagonjwa. Sasa kanisa lazima igeuke kuwa nini? Hospitali. Yaani nyumba, hoteli inageuka kuwa nini? Hospitali. Si ndio? That means health message and to do what? Health message. Si ndio? Ndio inapofika mwaka wa 18 what? 44 Mungu anainua the movement inaitwa Seventh Day Adventist. Waadventista wa Sabato wanaomngoja Kristo arudi mara ya ngapi?
Ya pili.
Na Mungu Samari anamwambia tumia hizi shekeli mbili mpaka Yesu arudi mara ya ngapi? Asikia Selected Messages book 3 18 3 SM 18 paragraph 3. Sikia sasa kanisa letu. Tunajua mwenye nyumba ni nani, si ndio? Lakini kwanza kabla tusome hiyo funguanga tu, maana si Yesu ndiye alianzisha hili kanisa. Sasa nyumba, the house. Sikia sasa, what does a house represent? Are you together? Maana ukiangalia the house is the same as a mountain. Are you together? And also is the same as what? A vineyard. Si ndio? Aya, sikia kwanza kabla usome hapa. Hebu soma Isaiah 2 verse number 2, soma. Na itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku za mwisho, Mlima wa nyumba ya Bwana.
mlima. Kumbe mlima ni sawa na nini? Ni sawa na nini? Na nyumba. Na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana
utawekwa imara juu ya milima.
Itawekwa imara juu ya nini?
Milima.
Kumbe mlima ni nyumba, si ndio?
Naam.
Na hii milima pia ndiyo nyumba. Sasa mlima wa nyumba wa Bwana mmoja utasimama juu ya mlima makanisa. Tuko pamoja? Sasa sikia pia a vineyard also represent house. Isaiah 5 verse number 7, soma.
7 inasema, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli.
Kumbe shamba la mzabibu ndio bado Swali, nyumba ni nini?
nyumba.
Timotheo wa kwanza, usikie sasa. Mwenye nyumba, mwenye nyumba, mwenye nani? Nyumba ni nani? Si ndio? Aya, tutajua nyumba alafu tujue mwenye hiyo nyumba ni nani na ameachia nani, si ndio? Aya, sikia kwanza.
Inasema
3:15. Nikikawia.
Inasema lakini nikikawia upate kujua jinsi watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
iwapasayo Kumbe nyumba ni nini? A church. Kanisa la nani? Sasa mwenye nyumba ni nani? Si ni Mungu mwenyewe? Aliachia nani? Si ni sisi ameachia kanisa. Tulishe nani? Tutunze watu, si ndio? Tulishe nini? Kondoo, si ndio?
Nafikiria kuna siku tulisoma na nyinyi, si nyinyi tulisoma na nyinyi Psalms 23. Nyinyi tulisoma na nyinyi Psalms 23. So anasema Bwana ndiye mchungaji na anatumia sisi kulisha kondoo wa nani? So mwenye nyumba ni Mungu mwenyewe, akamwachia mwanadamu kanisa lake ambalo ametuachia tulishe kila mtu, yaani tutunze kila mtu, maana wanaingia, kuna ule amekata mkono huwa, si ndio? Ndio? Kuna ule anaingia ana mguu mmoja, kuna ule anaingia sikio moja limefanya nini? Halo? Nafikiria nani leo tulikuwa na yeye? Tulikuwa jana tunaongea kidogo. Mahali fulani mkutano ikaenda kuwekwa saidi za Meru. Sasa wakati ilifika mahali unabii unafunuliwa, wakataja Revelation 16 verse number 13, watu walio na roho kama za chura ni kurukaruka makanisa. Sasa mama ile alikuwa amepatiana stima kwa hiyo, na alikuwa karibu na mahali tulikuwa imewekwa na crusade, akasema kama mnatutaja sisi kweli ndio tunarukaruka kama chura, mkutano huwezi fanywa hapa kwangu, tuweni hata hii jukwaa wapi? Na hasira. Na amefanya nini? Na hasira. Yeye ametetea maana amesikia ameguzwa, kwa sababu andiko linasema kuna watu wameingizwa roho ya shetani wanarukaruka kama chura makanisa. Sasa hii ikamuuma sana. Lakini all of a sudden watu wakatoka from nowhere tu, wakakuja wakang'oa ile podium wakaiweka mahali pengine, wakaambia watumishi, hubirini mkiwa hapa, msiwe na shaka. Lakini mhubiri wa kwanza aliposimama akamwombea mama, Mungu saidie yule mama ajue ukweli na ifuate kweli yako. Kila mtu akisimama anamwombea nani? Mkutano ikahubiriwa mpaka sabato ya mwisho ikafanya nini? Wakaenda wakabatiza, mama hakuijitoa. Lakini baada ya hiyo mkutano kuisha, yule mama akiwa anasafiri na gari alipata accident, miguu yote ikafanya nini? Ikakatwa. Alikuwa analilia nini? Kurukaruka wapi?
Hiyo ndio ikakata.
Na ujumbe Mungu ulizidi kukuja, akakataa kufanya nini?
Lakini
Kukubali, si ndio? Na alipokataa kukubali, Mungu ilibidi abaki akiwa kiwe. Leo huyo mama ako kanisani akiwa na miguu ngapi? Ndio Mungu anasema ya kwamba chenye itakufanya usione mbingu hata kama ni macho ufanye nini? Lakini hakusema utoe literally. Sasa kitu itakufanya kama kuangalia hii kitu linanifanya nikose mbingu, eli uiache kabisa milele. Tuko pamoja? Sasa kanisa la Mungu alijiacha na litakuja watu aina tofauti tofauti. Sasa ni kanisa liliachwa Mungu lilindwe, tukiangalia Kristo kama kiongozi. Unaposoma Wakolosai 1, hebu sikia Wakolosai 1:18 inasema yeye Kristo. Hebu sikia kwanza. Najua leo watu tumeangalia, badala tumwangalie Kristo, tunaangalia uongozi wa kanisa. Kanisa hili haliongozi na General Conference, linaongozwa na Kristo kama nini? Driver na conductor wewe. Ndio ana conduct, ndio driver na bado ndio conductor. Ndio anaingiza watu na bado ndio anaongoza nini? Kanisa la nani? Halo, hebu soma usikie. Wakolosai 1:18.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Kristo ndiyo kichwa cha mwili, mwili wa Yesu ambao unafaa kujengwa kanisa, si ndio? Maliza.
yani cha kanisa.
Kumbe Kristo ndiyo kichwa cha nini? Na kama Kristo ndiyo kichwa, shingo, mikono na kila kitu inafaa kumwangalia nani? Kristo. Kama tungemwangalia Kristo kama kichwa cha hii kanisa, tunaona kidogo hivi, nataka muangalie hivi. Hili kanisa linapoachwa na Yesu anapokuja kumeet the time, si ndio? Tunaona juu Peter, Yesu anamwambia utakapoongoka ulilisha kundi la nani? Sasa Peter mara ya kwanza wakitembea katika merikebu, are you together? Ambayo inatembea katika nini?
Maji.
Yona Suleiman anashindwa kuelewa jinsi kanisa la Mungu, yaani merikebu inatembea kwa kanisa, bali ni iliyo na watu nini? Sasa Petro alipotoka akaona mtu anakuja akitembea kwa nini? Akamuuliza, je, kweli wewe ndio Kristo nikuje? Akamwambia eh, kuja. Nataka uangalie venye Petro alikuwa anatembea. Tuko pamoja?
Akatembea akiwa macho yake imemwangalia nani? Hai, lakini akafika mahali, kweli huyu ni mimi kweli natembea kwa nini? Kwa maji. Kulifanyika nini?
Anza kuzama.
The moment that nitatoa macho kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo, nianze kuangalia ho hii ho, sio kama unanielewa. Najua wanasiasa ndio wanakuanga na hii ya ho, sijui ho, sio kama unanipata. Nitajipata nimefanya nini?
Umezama.
Na ilibidi mugharimu Kristo akuje amshike nani mkono? Amshike nani?
Petro.
Petro ndiye amsaidie.
Amsaidie.
Ukitoka katika kanisa la Mungu, the only way itaita Mungu akusaidie ama uzame milele na upotee. Wewe unaweza kufanya nini? Are we together? Sasa mwenye nyumba ni Kristo, si ndio kichwa cha kanisa? Are we together? So kichwa cha kanisa usiangalie na udanganywa, oh, General Conference, the head of the church is Christ. Anasema if matters need adjustment, God will attend to what?
Personal.
To it personally. Tuko pamoja? Na usifanyie Mungu kazi kama Judas. Are you together? Najua ndio jana tulikuwa tunaambiana watu wamejaribu kufanyia Mungu kazi, lakini Mungu akiangalia anasema my time is not yet.
Come.
Wewe tulia tu. Sasa si muda wa Mungu umefika, kanisa limeanza kufanya kazi yenye ilikuwa ifanya duniani. Sasa hizi kanisa limeamua kufanya kazi. Lakini ulikuwa unataka kufanyia Mungu kazi kama nani?
Kama Judas.
Kama Judas. Hii kazi ni ya Mungu, sio yako. Na kanisa ni la Mungu, sio la nani? Sio langu. Ndio Yesu anakuambia kwamba my work I have given you, feed the flock. Care for the what?
Look.
Ndio anamwambia care for this wounded man. Spend whatever you can spend, but when I come, I will repay you, because it is also in the books of what? Record. Inaonyesha kazi nzuri ambayo umefanya nini? Nitakulipa, na kama ni bado kuja kufanya nini? Sio kama umenipata. Yes.
Kumaanisha kumbe kazi ambayo Mungu amepatia kanisa na watumishi wa Mungu ili wahubiri Injili. Ni kama vile Yesu aliambia Petro, unanipenda? Ndio Yesu akarudia mara tatu akasema lisha kondoo. Hivyo kumaanisha basi ikiwa kondoo hawatashiba neno la Mungu, kumaanisha basi hasira ya Mungu itawaka juu ya watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Kwa sababu Petro aliuliza mara tatu. Elia mara tatu akalia, kumaanisha kuna uzito ya kwamba kondoo washibe neno la Mungu. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme.
Sio kama umenipata. Kanisa ndiyo nyumba ya nani? Na mwenye nyumba ni nani? Kristo mwenyewe. Tunaona alipoonyesha watu jinsi ya kulisha kondoo. Tuko pamoja? Na jinsi ya kucare for the what? Tunasikia tunaambiwa Christ's method is the only method that will do what? Work. He mingled with the what? Sinners. Tuko pamoja? Christ mingled with who?
Tax collectors.
He mingled with who? Lakini leo kuna watu wanasema ya kwamba hapana, sisi ni nini?
Watakatifu.
Tufuate wewe ama tufuate Kristo?
Touch not.
Touch not the unclean. Na unatolewa quotation inasema ya kwamba watu kama hao hatufai kutangamana na nani? Lakini Biblia inasema Christ mingled with the what? He mingled with the sinners, he sympathized with them. Tuko pamoja? He met their needs, then he made them follow me.
Follow me.
Christ what? Akatufundisha njia na akatuonyesha hii ndio njia, na tunaposhika hiyo njia akasema nani, fanyeni hii hivyo, si ndio? Na akamwacha yule mtu in the inn. Ndio naona kutoka mwaka wa 1844 kuna kazi Kristo alienda kuifanya mbinguni, lakini tumeachiwa hiyo kazi pia na sisi kutoka 31 AD mpaka 18 what? 44. Ndio inapofika mwaka wa 1863 kanisa hili likapatiwa the message ambayo ilipatiana. Ndio analeta in the what? In. Tuko pamoja katika hoteli, maana chakula kinafanya nini? Ikaletwa 1863 the elder what?
Message.
Elder message. Ambayo inafaa kuproduce temperance kwetu. Inafaa kuproduce nini? Temperance in order for us to be what? Patient what? Itoe temperance kwetu, yani elder message itusaidie kuwa na kiasi, to produce a patient what? Saint who keep the commandment of God and have the faith of what? Hiyo ni First Peter. Unajua mtu anaweza jiuliza hii umetoa wapi? Second Peter Chapter 1 verse number 4 to verse number 8. Are you together? Muhuri ulikuwa na jambo.
Nilikuwa na observation. It beats logic mtu akisema yeye ndio atajiweka kando, aseme yeye ndio mtakatifu amejiweka kando, na standard ya righteousness si mwanadamu anadecide.
Ah, ni Mungu mwenyewe.
Hiyo ni number one. Alafu number two, hauwezi sema wewe ni wheat na mimi ni tares, na mtu anafanya hiyo kazi ni Christ mwenyewe ndio ana separate the wheat and the tares, na kazi ya malaika ndio kuchagua wale wheat
Kabisa. Yeah.
so that wanawacha tares. Sasa mimi nikisema mimi tayari mimi ni wheat, then inamaanisha mimi nimejiinua kiwango cha Yesu, inamaanisha najiabudu mimi.
Yeah.
Because if I say I am, if I declare myself righteousness, then I don't need Christ's righteousness.
Yeah.
Yes.
Nataka ushike hivi sasa, kutoka 1844 Yesu aliacha kazi ifanywe. Kazi ifanye nini? Wewe unafikiria ni kazi gani? Maana 1844 si aliingia patakatifu. Ndio sasa kuhani anafanya kazi ya mwisho ambayo inaitwa atonement.
Tournament.
At one ment. Tuko pamoja? At one ment. Yani another one atone, yani kupatanisha. Tuko pamoja? Sasa in the Day of Atonement kwa type kulikuwa na vitu nne zilikuwa zinafanyika. Vitu ngapi? Twende kitabu kinaitwa Leviticus 23, naomba uende verses namba kidogo. Biblia yangu iko hapa. Leviticus 23, the feast on the Day of Atonement. Si ndio? Dakika moja, dakika moja ndio hii hapa, msijali. Leviticus 23, 27, barikiwa 27, soma.
27. Siku ya 10 ya mwezi huu wa saba
Inaitwa on the 10th day of the seventh what? Month, si ndio? Itakuwa ni nini? Soma.
Itakuwa ni siku ya upatanisho.
Itakuwa ni siku ya nini?
Upatanisho.
Inaitwa the Day of Atonement. It shall be a holy,
Congregation.
A holy.
Congregation.
Wewe na ngoja usome. Itakuwa ni siku
Itakuwa ni siku ya upatanisho. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
A holy convocation, convocation. Siku takatifu. Hiyo siku ilikuwa a holy what? Convocation. Sasa tujue hii holy convocation ni nini, si ndio? Aya, point number 2. Day of Atonement. Endelea.
Inaendelea kusema nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Hiyo siku Yesu akiwa patakatifu, you are to do what? Afflict your what? Souls. Ya tatu,
Nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana.
yani Kizungu inasema you shall offer an offering made by fire. Offer an offering, si ndio? Ya nne, do no
Nanyi msifanye kazi yote siku hiyo.
Do no work. Vitu ngapi zilikuwa zinafanyika in the Day of Atonement? Ya kwanza inaitwa inafaa kuwa a holy what? Convocation. Ya pili inaitwa afflict your what? Souls. Ya hii tatu, offer an offering made by fire, na ya nne hakuna kufanya kazi. Ili sio ile ya Mackenzie, usifanye kazi ukufe. Kuna kazi yenye ilikuwa isifanyike. Kazi gani? Inaitwa the day of what? Between. Si ndio? Sasa what is an holy convocation? Kuna document inaitwa tunatengeneza inaitwa The Seven Jewish Feast Type and What. Nimeishi kuambia hiyo kitu tu print, na ndio nataka tuanze kuiprint kila mtu akuwe nayo. Ujue hizi sherehe zote za hekalu zilikuwa zinaashiria nini na zinalenga nini.
I think hiyo kitu ni very important sana. Ukipata unaona kama vile huwa wana what I think ni Colossians chapter 2 verse 16. Hawezi jibu mtu wa Sunday Colossians 2 verse 16 kama haujui, huwezi connect na
The sanctuary message. The seven Jewish feast type and antitype.
the Sun Leviticus, yes, the feast za Leviticus 23.
So I think hiyo ni very, very important.
Sijui kama umenipata. Sijui kama umesikia venye pia Paulo anasema so we need to study. It's high time you awake from sleep. Paulo anasema kufikia wakati watu waamke katika usingizi. Usiangalie hizo marumbano ziko, wewe focus on who?
Christ.
Najua kuna msemo inasemanga kelele za chura haizuii ng'ombe kunywa maji. Si ndio? Acha kelele zikue, lakini we focus on the goal. Are you together? Christ in us the hope of what? Glory. Tuko pamoja? Aliye na Yesu hiyo ingine iko sawa. Kwa pamoja? Maana utang'ang'ana kutaka kujua huyu roho na umukatae, utasaidika na nini? Sasa wewe ukiniambia roho ni kiwete. Si unaona hapo watu ingiani na wewe? Na mimi najua tu Allah ndiye anasemekana kwa Uislamu ndiye ana guu moja. Tuko pamoja? Lakini kwa Biblia hakuna mahali roho inasemekana roho ni kiwete anabebwa na malaika. Tuko unanipata? So hizo vitu zisikusumbue. Wewe wacha zipigwe na zitapatapa, lakini the only way, focus on what Christ is giving us. Maana if mtu ameng'ang'ana kujua roho ni nani na hajui the seven Jewish feasts zinafanya kazi gani na ya mwisho ni gani, itakusaidia aje? Ukisoma Messages to Young People, Roho Nabii inasema Satan is leading men from the real issue, wana focus kwa kitu ambayo iko. Akasema what the youth need, they need to know themselves. Inaitwa re-education. Tufundishwe jinsi ya kujijua sisi ni akina nani. Maana Mungu anasema we are a chosen generation, a royal priesthood, a peculiar people, whom God has called out of darkness to proclaim the what? The praises of him that has called us from darkness into his marvelous what?
Right.
Light. Lakini leo bado tunaangalia the praises of God who has called us. We are ready to argue and to accuse the church of God yenye Mungu ameiweka. Tunasikia if you leave Jerusalem there is no salvation for you. Tuko pamoja? Nimekupatia hiyo. Unajua watu wanasemanga nimekuambia free of charge. Mimi nimekuambia kwa Biblia venye ilivyo, ujipange. Hizi vitu hivi. Nafikiria tutazisoma. Nasikia mwili inanisumbua, niruhusu tu nitulie. Nimestrain sana lakini niruhusu mpaka hapo. Si nimegeni kitu. Hata sabato ijayo.
Ukiangalia hiyo ya inasema hiyo siku hafai kufanya kazi katika hiyo.
Do no work, kazi gani?
Maanake hii si ni inakuwa kama makambi hiyo mwaka.
Maana hii ya mwisho, hii ni Feast of the Tabernacle. Baada ya siku zingine tano ilikuwa ni sherehe ya makambi. Si ndio hii hapa? So simu niruhusu tutakuja kujua. Maana achana na kazi, sio ile ya kupumzika makambi. Kuna kazi hapa ambayo hufai kufanya. Kazi gani? Matendo ya giza. Tutakuja kutuangalia the works of darkness. Ndio zifai kufanywa in the day of what? Atonement. Si Mungu awabariki tafadhali. Niruhusu hata mimi nipumzike. Nasikia mwili haiko nzuri lakini tutupumzikia pale tu. Ama kuna mtu ana jambo lingine tunapofunga? Kuna mtu? Haya, tusimame na song number 41. Song number 41 tunapofunga hii session. Sijali, ni vile mwili iko hivyo, baridi ni mingi mpaka unaona huku imeanza kutokea kwa vidole. Inafanya vidole zinatani green, ni baridi imefanya mwili kuwa weak. Lakini itakuwa sawa, msijali. Tuko pamoja?
Ndio.
Haya.
Roho Mtakatifu, kiongozi.
Amini Roho Mtakatifu, kiongozi, amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri
Sauti Kwema.
Sikia sauti, sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Tunaomba. Baba wetu na Mungu utupendaye, jina lako litukuzwe. Baba, tunakushukuru kwa maana u mwema, umetulinda ukatuongoza. Imekuwa ni furaha kubwa tukiwa ndani yako na unapotufundisha iliyo kweli. Umetuonyesha ujumbe wa Luka 10 kuhusiana na Msamaria mwema ambaye ni wewe Kristo uliyekuja ukachukua mzigo wa dhambi na unatamani kutuvisha vazi la haki. Baba, tusaidie tukuangalie tu kama njia ya kweli na uzima. Neema yako izidi kututosha unapotuandaa kwa utukufu wa jina lako. Tunajua mawimbi imeanza kuwa mingi, lakini natuambia tushikilie ndani ya merikebu, maana atakayetoka atapotea milele, lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Baba, tusaidie, tusamehe mahali tumeenda kinyume, bali zidi kutuongoza. Neema na rehema zako zidi kutujaza na kutuhekimisha katika yote, na kuti yote tuandae kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie kwa yote leo na hata milele. Roho yako azidi kutamalaki na kutuongoza, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.